Najua hili la saa 7 linavyowaka.
Nguo kwako shoga yangu, sasa habari.
Nzuri.
Shoga yangu, ile shule yetu imeshawadia. Nimefuata hela ya kijola shoga yangu. Maanake wenzio wote wameshatoa. Mama Amina kashatoa hela ya kijola, Mama Shula kashatoa hela ya kijola. Bado wewe tu shoga yangu nifuata hela ya kijola.
Haya shoga yangu, nisicheleweshe azala kwa sababu ya limao. Ngoja nikupe hela yangu. Na kama unavyoniona shoga yangu mimi nilivyokuwa kuchi, ukanitafutia kijola kilichokuwa kirefu mpaka kifunike miguu. So nitafutia ujola na ruka maji utaona na ubaya.
Shoga yangu, mimi na wewe tena. Lete hiyo hela.
Hela nakupa. Na ukatununulia vijola vilivyokuwa pambe, maua ya kisasa. Sio maua za mazakali hatuyataki.
Wewe lete hiyo hela shoga yangu, mzigo utaona unapofika. Si hofu kabisa. Siwezi kukuangusha. Nakuletea mzigo pambe umetoka Dubai. Naenda kufuata mjini hapa nipo.
We, mambo yenyewe Dubai.
Hey!
Hey!
Halo.
Halo. Vijola vinatoka Dubai Uturuki.
Hey! Shoga yangu tena wewe.
Hatari. Shoga yangu, hiyo shughuli namnayo. Na huko anijui mtu. Nataka nikamwage lazi.
Na mimi nakuaminia shoga yangu, wewe ndio kila kitu kwangu.
Hey. We, nikacheze chula. Unajua chula wewe?
Hey, halo.
Ni mwage lazi. Uko unanijua nani mimi?
Shoga yangu tuache nayo. Na huyu mpya. Nimepita huko katika harakati zangu namkuta mtoto gengeni. Nikamuuliza, kuba wewe na genge wapi na wapi? Akaniambia shoga yangu sasa hivi nimefungua genge. Nikasema sasa ubuyu nisile peke yangu, nije kukugaia wewe shoga yangu.
Friji yako haigandishi. Maana huo ubuyu umetaka kuleta wa moto moto. Ah, shoga yangu acha nimeweza kuosha vyombo. Huo ubuyu hauishi hapa. Nataka nimalize niende huko kwa nikauangalie mwenyewe. Kibidi ni utafune tu na nitupe pembeni. Ha! Mambo yenyewe vigenge. Kwanza nikuulize swali. Hivi ule ubaiba na uzuri wote ule, kakosa biashara za kufanya? Eh? Kakosa mwanaume ya kumweka ndani mpaka kangaike mama na matenga ya nyanya kuninginia na madaladala saa za usiku. Mimi siwezi mambo haya. Nataka nikae hapa niletewe. Nikahangaike na madaladala saa ngapi? Ha, siwezi shoga yangu, lazima nikahakikishe.
Shoga yangu acha kwanza niende. Maana yake sije nikafika huko mjini mzigo ukaisha. Nikaja hapa nikwambia mzigo umeisha, utanielewa?
Nikuona vipi na hela yangu umechukua? Unataka tutakane ubaya? Nenda mwana kwenda, niache nimalize kazi zako.
Haya, kwa heri shoga yangu.
Poa, na mwaka huu tusiposutwa basi. Yaani huu msuta ukitupita pembeni.
Mimi na wewe tena tutakuwa wote.
Na tukija kusuta shoga yangu naona tutaletwa cha Uruguay. Kwani nitakiacha vipi? Nitakicheza na mimi kuna sutwa huku unacheza cha Uruguay. Ah. Uba naye. Hivi amekosa biashara za kufanya jamani kweli na urembo ule. Kama mimi saizi hapa niende gengeni, niweke vibungo, sijui vitunguu, sijui nini. Faida 50, faida 100. Ah. Niache tu nikae nisubiri kuletewa. Ah.
Udugu wangu.
Nyonyo upo?
Nipo shoga yangu, hongera kwanza kwa kufungua kigenge.
Ah, asante shoga yangu. Karibu.
Asante, nimekutana hapo na Dazu. Akaniambia, "Ehe, ngoja nikupe huu shoga yangu." Akanishushia bomu. Shoga yake akafungua kigenge hapo, nikasema sio kweli. Huu mguu haung'oki mpaka niende kwake. Ah, shoga yangu, umepata sponsor gani kufungulia hilo genge?
Posa wapi shoga yangu? Mimi mwenyewe tu nimeamua kujidunduza 200 200 zangu kuja kufungua kigenge changu. Si unajua siwezi kukaa nyumbani.
Kwa hiyo hujaona biashara zingine za kufanya? Mimi binafsi siwezi kufanya biashara kama hii. Ya faida 50, faida 100, faida 200. Hapana. Ah, na kuweka kucha kwanza kuweka kucha nitaenda saa ngapi? Kusuka. Birthday nitamwachia nani? Mimi mwenzako hapa nachosubiri nipate mwanaume tu wa kunihudumia basi.
Huwa mnanifurahishaga sana dada zangu. Sio kila mwanamke mwenye pesa na vitu vya gharama basi huwa anadanga. Hapana. Wengine wanafanya kazi kwa juhudi na kupata kipato halali bila kutumia miili yao kama kitega uchumi. Dada yangu, tafuta pesa mpaka ile kauli ya siwezi kuwa na mwanaume asiyeweza kunihudumia isiwe ndiyo pambio yako. Pambana mpaka pesa ya mwanaume kwako iwe ya ziada tu. Kuwa na maono ya upambanaji mpaka ifike hatua ambayo unaweza kujihudumia mwenyewe. Hata ikitokea huyu anayekuhudumia kesho yake ikarudi kwa Mungu, basi wewe upati tabu. Na wala usiwe mtumwa sana maneno yako. Nahitaji mwanaume wa kunihudumia, huku ukiwa ni mzima, wala sio mlemavu, wala sio mgonjwa. Una utimilifu wa akili na viungo. Kwa nini usijitafutie kipato chako wewe mwenyewe? Eti usiwe muumini sana wa kusubiri uletewe tu, wala usijipe haki ya kuhudumiwa na usubiri vitu vije tu kama mtu mwenye maradhi.
Tafuta pesa ya halali, anayekuhudumia anaweza asiwe na uwezo tena. Sasa utafanyaje? Umiza kichwa. Ni haki yako kutimiza wajibu wako na mwanaume. Ila ukisha kuwa muumini wasiwezi kuwa na mwanaume asiyenihudumia, ujue yawezekana upendo kwako ushakufa. Unachokitaka ni maslahi tu. Dada yangu, piga kazi, kesho hatuijui. Sawa? Ngoja nikukumbushe ya mwisho tu. Siku zote uzuri bila akili, kitakachoumia ni sehemu zako za siri. Jifunze kujijali, kujithamini na kujitambua. Hakuna tuzo ya malaya kutumia mwili wako na uzuri wako kama chanzo cha mapato.
Mdogo wangu nakubali.
Fresh.
Stand by. Rolling. And action.
Napika tu cha jioni.
Udugu wangu.
Shoga yangu upo?
Niko mambo.
Upo za siku?
Nzuri. Hongera shoga yangu kwa mjasiriamali.
Shoga yangu, asante. Karibu.
Samahani cameraman. Tumejikati off. Take two.
Hivi vipi?
Nayo sio mbaya.
Sasa kwa nini mje kati off wenyewe?
Sasa mlikuwa msikia ambacho kimeongeleka pale.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Alafu kuna radio hapa inalia, omba, baadaye.
Senge.
Kwa baadaye ni sawa, ni sawa.
Sema tusenge bwana.
Sawa.
Siane makuzi. Sitane makuzi, shoot tuondoke.
Pita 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 fast pita.
Pita tu.
Pita sasa hivi bado hajaanza.
Shampatisha huyo mimi.
Sogea hapo basi.
Pita. Ndio nakwenda kusitina masana.
Ndio anazingua afu mwenyewe baadaye anakuja kuna nini?
Unaona anakwenda kubadilika tena. Unaona sasa kisha msibu tuendeleza na subiri mtisi mpate.
Doni, Doni muda.
Roja hajatambua sasa anaingiaje haje.
Don anaingilia huku, anatokea huku.
Ah, mara.
Anatokea huku afu anaingia pale.
Tuendelee, tuendelee wewe. Tuendelee.
Anachukua tu embe au nini?
Okay.
Hamna kitabu.
Tabu.
Tena nini?
Wewe nenda tu babu.
Maana nifanye mua nenda kuchukua hela deni langu.
Sasa ndio da, bwana ungesema nyumbani kule.
Labda kaombe pale kidaftari pale.
Tutapata kwa tujaribu.
Hani wananiombe mimi mua nachukua kidaftari changu.
Jaribu kwa daftari.
Sawa.
Sasa anachotumia mwenyewe
Mwambie tu akuazime kidaftari kidogo.
Watu toka siku kuna mwanaume ambaye mchongo mwanaume, ukitaka mwanaume kuishi naye lazima akuhudumie.
Hujazipajua bado.
Ndio walikuwa mwanaume. Ninaanza kucheka.
Kwa tafsiri force huko.
uhalisia wa mwanaume.
Njoo juisi.
Ndio uhalisia wa mwanaume.
Niko hapa. Niko tena hapa nje na shoot.
Ndio. Geti kwa hata kama nijue na faida gani?
Basi usilate. Nikupe dogo. Oh, nakuunganishia bana. Dogo langu ndio nakuja.
Sawa, namsikiliza.
Leta juisi hiyo ah.
Mimi namsikiliza nyie.
Wewe Abdi. Abdi. Jamani kumbukeni beti halina chaji. Okay.
Udugu wangu.
Shoga yangu.
Mzima.
Mzima upo?
Nipo shoga yangu, hongera kwa kufungua biashara bwana. Shoga yangu na wewe. Ukiona biashara zingine za kufanya mpaka ufungue kigenge. Haya jamani, umepata danga gani la kufungulia hiyo biashara?
Shoga yangu. Mimi mwenyewe
Mimi binafsi siwezi kufanya biashara kama hiyo. Hapa nilipo kwanza nimeshazoea. Nipate mwanaume anihudumie. Nachotaka mimi ni kuhudumiwa tu.
Mbona kibali kama unaniambia?
Si amebadilisha doni pale.
Ndio kubadilisha.
Hapa sasa nimeambiwa nishazoea kuhudumiwa.
Mimi binafsi nishazoea.
Hajasema sasa kuhudumiwa.
Eh.
Siwezi mara na mwanaume ambaye anihudumia na watu kufanya biashara kama unafanya wewe. Kwa sababu faida lakini faida 200 300.
Mimi nakuuliza yeye. Sio, mbona mtaka kamera
Mimi kama siwezi ambaye
Hajasema. Mbona kama ya mimi si mbona
Nguga ilikuwa iko strong.
sababu hajasema.
Hii ndio mwisho, ni point ya mwisho mimi na
Ndio
nikianza kuzungumza ananipa
Ah, mimi nimeshachoka.
Leo nipe buku. Una 2000. Shilingi ngapi?
Maliza na nishazoea.
Azima kwa jamaa hapo. Jamaa nani? Nani wewe? Tuazime buku hapa mara moja tunachezea hapo tunakupa.
Basi anazima.
Sawa Rahma. Nishazoea? Hii yetu kumalizia.
Oh, bro. Bro. Fanya kweli wanangu.
Poa, beti yetu tunajua chaji yetu sana eh.
Beti bovu leo.
20,000 la bia 10 hiyo.
Okay, stand by. Mwanzo mwisho. Okay, stand by. Rolling, serious.
Pige tuue vile vitu vitumike akili.
Naondoka na mwacha nayo. Tunaanza mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Nipe.
Nibatiana cha hivi hivi.
Usichelewe sana.
Haya.
Mimi nikishamkabidhi ufagio hivi tu, hakikisha nayo ushafanyaje? Ushafika. Ili mimi nisionekane naandika andika muda mrefu.
Kule mwanzo mtoto wewe vile vile.
Okay, stand by. Serious. Rolling.
Fungua kuanzia juu huku.
Angalia kwa njia ya Doni.
Usiangalie huku, usiangalie huku. Huku unamwangalia nani?
Hapa kwa kazi ipo. After shot hapo. Unaangalia kule, una
Huku unamwangalia nani huku?
Angalia kule na huku.
eh?
Angalia kule na huku, sio huku. Huku unatazama kamera.
Atubadilishe shoti.
Sawa eh?
Maisha kivipi tena Doni?
Yaani tupige.
Mambo madogo madogo haya.
Eh.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.